Na bonge la mtu jitu refu kabisa ambalo nahakikisha kwamba hata nikipanda ngazi kufikia inakuwa kidogo mtihani, lakini kubwa zaidi nakwambia huyu ndo mwenye shughuli yake leo pale mbele kuhakikisha kwamba yote yanayojiri au ratiba yote iko mikononi mwake. MC Ndoni Junior, inakuwaje?
Bwana safi, kwema?
Mimi Mungu amesaidia fresh kama hivi unaona suti ya kwazima maisha.
Bana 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 bana. Sema vizuri, naona umependeza, safi.
Nashukuru pia, hongera na umpendeza mtu wangu.
Vitu vyangu.
Bwana, wewe ndo MC wa siku ya leo. Vipi, lipi ambalo umejiandaa kubwa zaidi?
Kwanza siku zote mimi wanasema kwamba kila ninavyopata kazi wanatamani kufanya vitu vipya. Kwa hiyo kwangu mimi maandalizi, kila kitu kiko sawa. Na mimi ni wale ambao watafika kwenye usiku huu mzito, siku ya kihistoria kwa Asili Yetu TV kufanya uzinduzi siku ya leo, na mimi watapata kitu bora sana kutoka kwa MC. Na hii inatokana na namna ambavyo tukio lipo. Unajua, unavyoona tukio limeandaliwa kwa ukubwa, inamaanisha kwamba hata MC inatakiwa ujiandae kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimenifanya mimi kujiandaa kwa ukubwa, na naamini watu watafurahi.
Kipi ambacho kimekushawishi zaidi nawe kukubali kujiunga pamoja na familia hii ili kuendesha shughuli hii?
Kwanza mimi namfahamu mkurugenzi wa Asili Yetu TV muda mrefu sana. Tangu ana idea ya kuwa na media aliwahi kunitafuta. Mimi niko media radio, umeelewa eh? Yeye kipindi hicho nilikuwa namfanyia interview kwenye radio akiwa kama msanii wa maigizo. Baadaye alikuja kunipigia simu kwamba bwana, mimi nataka kufungua online media, natakiwa nifanyaje? Kwa vitu ambavyo mimi navielewa nilishare naye na akanambia nitapambana. So baada ya hapo baadaye nikaja kuona ameanza taratibu, na nakumbuka kipindi hicho anafungua alikuwa Mbeya, alikuwa ameifungua mdogo mdogo, anaendelea anaendelea, lakini baadaye akanambia bwana, nakuja mkoani Njombe ili tufanye kazi. Leo hii ukizungumza online media ambazo ziko mkoani Njombe na zinafanya vizuri, ziko active, huwezi ukaacha kuhitaji Asili Yetu TV. Kwa hiyo nimeshawishika na ninafurahi kuona mafanikio haya kwa sababu tangu anaanza kudraft kwamba siku moja natamani kuja kuwa na online media, alinitafuta na tukashare. Leo inafanyika uzinduzi. Kwangu mimi ni kitu kikubwa na ndio maana niko hapa.
Uzinduzi umeuona mpaka imefikia hatua hii ya maandalizi. Kipi ambacho kimekuwa surprise kwako kutegemea kama kitafikia katika hatua hii uliyoiona?
Surprise ni kuona anafanya uzinduzi ambao amewarrange tofauti na matukio mengi ya Njombe ambayo wanafanyika. Njombe mara nyingi unakuta matukio yanafanyika, yani mtu anaweza kaandaa kadi akaweka pati, lakini ikifika siku mtu anakuja tu hata kama ana kadi ana nini. Lakini naona ni tukio ambalo limezingatiwa kwanza, kuanzia kwenye uandaji wa kadi, hakuna kadi chini ya 15,000. Yani kawaida 15,000. Hiyo inakuonyesha kwamba amekuja ki VIP. Kwa hiyo matukio ambayo Njombe mengi unakuta VIP ni shilingi 15,000. Asili Yetu leo pati yake 15,000 ndio kiingilio cha chini. Na watu wamelipia. Watu walianza kulipia mapema tangu miezi miwili iliyopita. Kwa ni moja vitu ambavyo anakuja kutuonyesha kwamba ukitaka kufanya kitu kikubwa njoo kwa ukubwa. Hicho ni kitu ambacho naamini kimekuwa ni surprise kwangu, lakini ni moja online ambayo ina muda mfupi, lakini anapambana kupata wadhamini. Leo tunazungumza Hombolo Wine, nafikiri hata wao wanafurahia kufanya kazi na Asili Yetu TV kwa sababu ya namna ambavyo inatangazwa. Ni kitu kizuri, lakini pia na wadhamini wengine ambao wamekuwepo Asili Yetu TV. Nimekuwa naona Jojo Soap, nimekuwa naona kuna wale BM Correction, kitu FM Vunja Bei, kitu kama hicho, wanajihusisha na masuala ya kuuzauza vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho naamini anafanya kazi kubwa, na ndio maana wadau mbalimbali hawaoni shida kuwekeza kwa ajili yake, na naamini pia hata leo tukio hili limekuwa la kiukubwa kwa sababu ashafanya makubwa.
Wito wako kwa wadau upande wa kibiashara, uwekezaji na mambo mengine katika ushirikiano na Asili Yetu TV?
Watu wafahamu kwamba ulimwengu sasa hivi uko mitandaoni. Zamani ilikuwa ni ajabu ukiona redio, watu walikuwa wanashangaa. Umeelewa eh? Lakini baadaye ikaja mtu kuwa na redio nyumbani kwake ikawa ni kitu cha kawaida. Namna ambavyo dunia inakuwa sasa hivi tunaona ni ajabu kuona kwenye familia hawana smartphone hata mtu mmoja. Kwa nini nasema ni ajabu? Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa watu wanamiliki simu janja. Sasa kama watu wanamiliki simu janja, it means wanatoka kwenye radio na kwenye television, vitu vyote wanamaliza online. Sasa kama wanamaliza vitu vyote online, tunahitaji online na online ziko. Nachotaka kumaanisha ni kwamba online zina nguvu kubwa sana.
Sasa hivi. Yaani mtu akitaka kuangalia Njombe kunaendelea nini, ataangalia Asili Yetu TV ameweka nini kuhusiana na Njombe, atajifunza. Akitaka labda kupata ujumbe fulani, kujifunza vitu, ataangalia tu mtandaoni. So kama ataangalia mtandaoni, it means online media zina nguvu kubwa, kwa sababu idadi ya watu wengi sasa hivi wana simu janja, na ni mara chache sana sasa hivi hata tukifanya survey mimi na wewe tukapita mtaani tukaona mtu ameshika radio anasikiliza. Umeelewa? Lakini sio kitu cha ajabu kumwona mtu yuko mtaani lakini anatembea anabofya, yuko TikTok, yupo YouTube, yuko Instagram. Inamaanisha nini? Kwamba ulimwengu sasa hivi unakimbilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo niseme kwamba kwa wadau mbalimbali, wawekezaji, wafanyabiashara wasisite kufanya biashara na Asili Yetu TV, kwa sababu dunia sasa hivi iko mitandaoni. Haswa kwenye Afrika Mashariki, Tanzania ni moja ya nchi ambayo watu wengi wanashinda sana mitandaoni. Tanzania, utaenda Kenya kwa Afrika Mashariki. Hii inamaanisha kwamba mtu ukiwekeza mitandaoni kwenye online media kama hizi ni rahisi kupata return, kwa sababu huko ndio utapata watu wengi, ndiko wanakoshinda. Sasa hivi mimi ni kijana, nikikosa bando ndugu yangu masaa mawili, huwa naona kuna kitu hakiko sawa.
Unaugua.
Yaani naona kuna kitu hakiko sawa. Umeelewa? Hii inaonyesha kwamba online ina power. Kwa hiyo watu wasisite kuja kuwekeza kwenye online media kama hii Asili Yetu TV ambayo tunaona wanafanya kazi kubwa.
Asante. Bwana, mimi nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana mzee wa tatu, kazi endelee. Unajua moja pia moment nzuri nafikiri mimi na wewe zamani kwa tunakutana kama meneja wa wasanii nini na kufanya interview.
Asante. Yeah. Yeah. Yeah.
Leo tumekutana, wewe unanifanyia interview. So tuendelee kupiga kazi.
Maisha yanabadilika.
Tuendelee kupiga kazi mzee wa tatu. Mimi nakushukuru sana.
Yeah, asante sana.
Pamoja.
Bwana, nilikuwa naye MC wa shughuli yetu ya siku ya leo, anakwenda kwa jina la Ndoni Junior, kuhakikisha kwamba amejipanga barabara, lakini kubwa zaidi amewasihi tu wadau, wawekezaji, lakini wafanyabiashara pia kujumuika katika familia ya Asili Yetu TV kwa lengo la kuendeleza kile ambacho kinawezekanika katika upande wa online media. Endelea kuungana nami na kuletea. Naitwa Mzee wa Tatu, bado tuko naye Bravo nyuma ya kamera. Twende pamoja mpaka baadaye sana.